Shirika la Hifadhi ya Jamii la LAPF limeweka bayana kuwa ni jambo ambalo haliwezekani kuunganisha mifuko yao mitano ya hifadhi ya jamii nchini kuwa mfuko mmoja kutokana na mifuko hiyo kutofautiana kwa kiwango kikubwa katika michango ya wanachama wa mafao wa miradi ya uwekezaji. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika semina maalum ya waandishi wa habari wa mkoa wa Dodoma, meneja wa masoko na mahusiano wa LAPF Bwana James Mlowe amesema kiujumla hatua hiyo ikifikiwa italeta matatizo makubwa kwa wanachama wa mifuko husika, pamoja na ukweli kuwa gharama za uendeshaji zitapungua.
Mimi I believe kwa hali tulionao sasa bado hatujajipanga sana kuja kuunganisha hii mifuko ambayo ukiunganisha aseti zake zinafika zaidi ya trilioni 14, alafu ziwe zinaongozwa na mtu mmoja na wafanyakazi tu fulani hivi. Trust me, wafanyakazi watasafa sana. Hiyo naiona hatujajipanga huko basi. Sawa, wanasema gharama za uendeshaji mifuko iko hivi sawa. Trust me, tukiunganisha hii mifuko cutting ya staff itakuwa sio kubwa sana. Ni watapungua wafanyakazi lakini hawatakuwa wengi hivyo. Lakini cost itaenda sana kwa wanachama kwa maana huduma zitadumaa sana.
Aidha, meneja huyo wa LAPF amekiri kuwa mifuko ya hifadhi ya jamii imekumbwa na matatizo ya madeni ya serikali, lakini akasisitiza kuwa kwa upande wa mfuko wa LAPF hali hiyo haijawaathiri sana kutokana na kuwa makini kuchagua miradi ya uwekezaji ndani ya nchi.
Nzuri, serikali ni kweli hiyo mikopo hawalipi vizuri, lakini labda niongelee kwa upande wangu zaidi katika watu ambao wameathirika kidogo sana, na ndio maana impact ya tuifeel ni sisi tulikuwa wajanja sana kwenye kuingia kwenye yale maeneo. Trust me, hatukuingia miguu yote miwili. Kuna miradi hatukutupia hewa hivi. Kuna mifuko inadai serikali bilioni 358 ziko hapo, lakini sisi si very margin ambayo haituletei impact. Lakini uzuri serikali imesaini bondi, wanalipa na kuna kipindi wanalipa kidogo kidogo.
Kupitia semina hiyo, waandishi wa habari waliweza kufahamu hali ya mfuko wa LAPF kiundani, ambapo imeweza kufanikiwa kuongeza wanachama na michango ambayo inakadiriwa muda si mrefu kufikia trilioni 1 kwa mwaka. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Mwisho.